Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara iliyo kule Babati mjini tumetembelea majira ya saa 10 na hatimaye jioni hii tumekuja kumaliza majira haya ya saa 12:30, saa 1 kasorobo katika hospitali ya Tumaini hapa Hanang' mjini. Tumetambua kwamba wagonjwa waliokuwa wamepelekwa katika hospitali ya Babati kule hospitali ya rufaa ni wale waliokuwa na hali mbaya zaidi, na kwa kweli tumeona walikuwa na hali mbaya, lakini sisi kwa jicho la kawaida la binadamu wa kawaida ambaye si daktari tumeona wanapewa huduma nzuri na huduma ya kuridhisha kwa kweli, na tumeona afya zao zimestabilize. Wachache bado wana hali ngumu, lakini katika ujumla wake wengi tunashukuru madaktari wameweza kuwatibu na tuna imani Mungu atawaponya. Tumetembelea vile vile katika hospitali ya Tumaini, tumeona wahanga wengi na wengi wao wanaendelea vizuri, wengi wao wanaendelea vizuri, wanaendelea kupata matibabu, na kwa kweli tumefurahishwa na taarifa kwamba madaktari wameletwa kutoka mkoa wa Arusha, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida, mikoa yote ya jirani na maeneo mengine mengi. Kumekuwa kuna reinforcement ya madaktari na wauguzi ili kusaidia huduma iweze kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwa kweli kwa hilo sisi tunaona ni jambo jema na limesaidia sana kupunguza ukubwa na athari za tatizo lililokuwepo. Tumetembelea vile vile maeneo yaliyoathirika, tumeona miundombinu ilivyoumia, namna ambavyo nyumba za watu zimesombwa, mafuriko yalivyokuwa, ile velocity ilikuwa ni kubwa sana. Tumeona kwa kweli ukubwa wa tatizo. Tatizo ni kubwa, na ambacho ningependa kuwaomba Tanzania wote katika hili, hebu tusaidiane, tushirikiane, tuombeane. Tuwaweke wenzetu wote walio katika huduma kwenye sala, na pale tunapoweza kutoa mchango wa chochote kile kuwasaidia wahanga, basi tufanye hivyo. Sisi tumekuja tumeona na tumesema lazima tukajipange, na hivi natoa rai kwa Watanzania wote, kwa wanachadema wote, hebu tutoe kila mmoja alichokuwa nacho kidogo, kwa sababu athari ni kubwa na tatizo hili halitakwisha kwa siku mbili, linaweza kuisha hata baada ya mwezi mmoja au miezi kadhaa, kwa sababu bado kifusi kinatolewa, matope yanatolewa, watu wameathirika kwa njia mbalimbali. Hawa watu watahitaji msaada wa njia moja au nyingine, msaada wa kibinadamu kwa muda mrefu ujao. Serikali itafanya yake, lakini na sisi kama wananchi wengine wa kawaida tufanye ya kwetu vile vile, ili kwa pamoja tushikamane katika tatizo hili. Kwa hiyo nawashukuru wote ambao wamekuwa wepesi kupeleka mkono wa heri kwa wahanga hawa, na nawaomba wengine wote ambao hawajafanya hivyo basi wafanye, na wale ambao hawawezi kutoa chochote ambacho kinaweza kupimika kwa njia ya mali na fedha, basi watie angalau kwenye sala, watie wenzetu hao kwenye sala, ili Mungu aweze kuwapa nguvu na ujasiri na subira ya kukabiliana na uzito wa jambo hili kwa uzito wake kama lilivyo.
Na labda mheshimiwa, mawazo yako ni yapi sasa kwa wahanga maeneo ambayo yamefukiwa vifusi na mawe, labda ni nini kifanyike baada ya zoezi zima la kuwaweka labda kwenye makambi?
Ni mapema sana, ni mapema sana mimi kutoa ushauri, lakini ushauri wa jumla naweza nikautoa, na hakika serikali na wataalamu wake watafanya survey ya what exactly happened. Lakini jambo moja la mapema ambalo haliwezi likapingika ni kwamba kwa namna walivyokuwa jirani na mikondo ya maji mabondeni, ndio namna walivyoathirika zaidi. Na hili jambo la watu kujenga katika mikondo ya maji katika maeneo ya mabonde limekuwa ni tatizo sugu kwa nchi yetu kwa muda mrefu. Niombe tu Watanzania wote na hata serikali, tusisubiri mpaka majanga kama haya yatokee. Ajali ni ajali, inaweza katokea whether uko mlimani ama uko bondeni, lakini mafuriko unakuwa vulnerable zaidi ukiwa bondeni. Kwa tujaribu kutengeneza the matter of policy na serikali iwe strict, kwa sababu serikali inasema hairuhusu watu kukaa mabondeni, lakini inawapelekea barabara, inawapelekea umeme, inawapelekea maji, inawaruhusu wanajenga, inawacha wanajenga, automatically watakaa. Yakija mafuriko wanaanza tena kuanza story mpya. Kwa hiyo tujaribu kuliangalia ile katika kama solution ambayo ni long term. Tusione ili jambo la kuishi kwenye mabonde ni jambo jema, kwa sababu yaweza kupita za miaka 50 yakatokea mafuriko yakaleta hasara ya ajabu kama ambalo limetokea hapa katika mazingira ambayo huwezi kuyategemea. Kwa hiyo tuombe hilo liwe ni long term solution. Lakini kwa hawa ambao tayari wameshaathirika, na hakika serikali itafanya tathmini ya kutosha, na baada ya kufanya tathmini ya kutosha itaweza kwanza kuwatambua wahanga wote waliotokana na tatizo hili, Kuwatafutia maeneo salama ya kuweza kujenga makazi yao mapya na hata kupata msaada wowote wa kibinadamu ili kuwawezesha kuanza maisha upya baada haya yote yaliyotokea. Ninashukuru kwamba serikali hadi ya sasa imeendelea kutoa msaada wa hali na mali na hakika wadau wengine vile vile wanaendelea kutoa misaada hali na mali. Basi tusichoke katika jambo hili. Ni wajibu wa serikali kweli, lakini hata ni wajibu wetu kama binadamu vile vile kusupplement pale ambapo serikali inashindwa pengine kutoa vya kutosha.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.